Huyu ni mamako mzazi yule, mpaka kama kukunyima chakula ukimpa sumu.
Umenielewa? Japo akunizaa ndio kwamba wewe ni bogazi.
Oya.
Mjumbe mimi nikija sitaki kumfunga. Nimetaka mimi atiwe adabu.
Sasa
Mjumbe, mimi nimekuja hapa, nilikuja awamu ya kwanza ukawa unamsikiza yule bibi shida zake. Kwa zangu mimi yani kuzisikiza tu juu juu. Ukaniambia nije awamu ya pili. Kwa mjumbe, mimi hapa nimekuja. Mjumbe bwana, mimi na mume wangu. Yaani Mungu mimi hata simuelewi. Yaani kila siku nyumbani anachelewa kurudi saa 6, mara karudi saa 7, ukimwambia wewe mbona umechelewa kurudi, mara kujibu, mara sikujibu, mimi hata simuelewi. Nikimuuliza wewe mbona unachelewa kurudi? Ananiambia hivi, kwani wewe vipi? Kwani kazi unayofanya wewe hujui au? Kwa hiyo unataka mimi nifungage saa ngapi? Ananiambia hivyo. Kwa hiyo mjumbe, mimi nimekuja hapa, yani hapa nataka talaka yangu tu. Mjumbe, nataka talaka yangu. Yaani asinichezee akili yangu kabisa. Yaani asinichezee akili yangu, nataka talaka yangu tu hapa nimekuja hapa unisaidie mjumbe.
Sawa. Sasa nisikilize. Hili swala linatakiwa, hili swala ni la serikalini. Sasa hili swala linatakiwa kwanza hapo uje kwanza na huyo mme wako.
Lazima nimlete, yani kwa sababu ananinyanyasa, yani hata hela ya kula niachii, kuto mimi naenda kula kwa mama yangu. Mama yangu naye ana moyo, naye pia ananilisha chakula mtoto wake. Sasa wewe mama yako unaishi naye nini? Mbona kula hakupi? Yaani kufuata mwenyewe kumwambia mjumbe mimi naogopa, sija kanipiga visu bure. Kwa mjumbe mimi nimekuja hapa tu mjumbe unipe tu talaka yangu. Mjumbe mimi nimechoka mjumbe.
Basi sawa, mimi nakuruhusu wewe nenda kamlete huyo mme wako aje hapa. Tuyapange hayo mambo.
Kwa mjumbe nije naye.
Wewe njoo naye tu hapa.
Haya. Nashukuru mjumbe.
Hamna.
Mungu akusaidie.
Sawa sawa, nitakusaidia nini.
Ukipiga kura nitakupigia kura ukichagua.
Hamna wasi, hamna.
Sawa mjumbe?
Hamna.
Mimi naenda.
Haya.
Hai, kulikoni? Chooni mimi napambana na haja ya kule chooni. Najua unanisubiria mama. Kweli? Wewe unajua mimi chooni kule nimepata kazi gani kule? Chooni ilikuwa kazi ngumu. Sasa wewe mimi niko kule wewe unakula. Sasa tabia gani sasa hii?
Sasa mimi na wewe naenda kumsubiri mzee chakula hapa. Yaani mimi ni mtu mzima nikusubiri wewe.
Mama. Kwenye chakula tunasubiriana. Eh? Sio unaanza kula tu, unaanza kula, unamsubiria mwenzako aje mle wote. Sasa mimi naongea unakula, unamaanisha nini sasa?
Acha kula chote mimi nikimaliza na wewe. Si ule hapo mbona na mdomo sana wewe?
Sio vizuri.
Acha roho mbaya hii mwanangu.
Wewe sio unaomba gani sio vizuri.
Kelele bwana. Baba na maharage unakutoa roho.
Ah. Mtongo unapeleka pesa, mtongo tunapeleka pesa huo. Chakula mwaga maga mama. Mtaalabu gani? Ah, mtaalabu gani wa kumwaga maga ugali mnani ubaba chini? Eh? Natafuta shida, ubaba natafuta shida huu. Ndio nakwambia baki kijijini huko mimi nikupiga simu uje.
Hebu kae bwana.
Sawa. Nisikelele unapima kelele sawa. Kula na kula chini sawa. Eh.
Mwanangu.
Ah, bi mkubwa.
Mamangu. So, subiri kwanza. Naomba elewa yangu.
Mama naye.
Mama na nini? Mimi nalipa maji mamangu.
Sawa, sinataka tuwe pamoja utanijumuishia na ile pale ya juzi.
Naomba zote mama, naomba zote.
Mama, ile ya juzi si ya mia.
Una shida ya maji mama, huna shida ya maji.
Mamangu nisaidie, ndio moja tu angalau hata nikanywe maji.
Hana mimi DAWASCO ananisaidiaje?
Mimi nitakulipa kesho, kuna mtu ataniletea tu hela yangu ninakupa.
Hapana, hapana, hapana.
Mama, sasa hivi sina kazi, nipo tu nyumbani.
Mama, naomba hela ya maji, mwenzako nalipa bili, unaona mita ile pale. Mita pale nikufunulia inasoma. Mama yangu mimi mwenyewe nadaiwa mpaka hapa.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi?
Salama.
Za nyumbani mama.
Ah, nzuri.
Haya, karibu mwanangu.
Asante.
Haya, karibu.
Mambo dada. Poa, niambie. Safi, vipi? Safi mzima. Mzima.
Hii cha kwanza.
Niambie. Mama.
Mama, hapa hela sasa mimi sinalipa jamani.
Shogangu, na habari?
Habari ipi tena?
Rafiki yako anamnyanyasa mama yake.
Rafiki yangu?
Eh.
Sio rafiki unamzungumzia wewe, urafiki huyo. Rafiki gani unamzungumzia wewe?
Za yule rafiki yako unapoenda kushinda kule.
Rafiki yangu nani?
Ukurutu.
Ukurutu? Kafanya nini?
Mama yake ampi chakula, alali ndani.
Ngoja kwanza. Huyo kutu ninayemjua mimi ambaye natangaziwa kwamba natembea naye au kutu gani?
Ndio huyo huyo. Taarifa kote zimezagaa.
Mungu wangu. Mimi taarifa sina na ndo kwanza nifungwa masikio wewe. Yaani mama, huyo kutu unamzungumzia hapa, hizo tabia zinazosemekana na yeye jinsi alivyo, vitu vitofauti.
Kweli mwanangu.
Yaani vitu vitofauti, yaani sio kufanya vitendo kama hivyo kama mamake mzazi kumtesa sio kama hivyo ninavyomjua mimi.
Hebu njoo. Mwanangu, mambo ni ya kweli jamani, lakini mbona mimi sielewi? Wewe umesikia kweli?
Kweli mama.
Singekuwa unaleta uongo mwanangu tukajasuka. Mimi mtu mzima jamani, unajua.
Kabisa kabisa.
Kweli mama, taarifa zote zinazagaa huko mtaani. Nyie tu ndo hamjapata taarifa.
Maana mambo ya mabombani, bombani kuna kuwaga na uongo. Sikuwa uongo mamangu kanitia kwenye matatizo. Sasa mimi nilikuwa naomba wewe ukurutu, si rafiki yako wewe?
Ndio.
Mtafute ukurutu, kaa naye chini, ongea naye. Kama ya kweli atakwambia, kama ya uongo basi pia utasikia mwanangu.
Hata usijali mama kuhusu hilo. Yaani hapa mguu ukitoka, naenda huko kwake. Nataka nimsuzi. Anaambia kama hizi taarifa za kweli au sizo.
Basi utaniletea mrejesho mwanangu.
Sawa, haina shida mama.
Hapa lete hela. Ila wewe ndio hii, tafuta hela kwanza.
Shamo. Wapi tena sasa hivi?
Kazini tena asubuhi kumekucha.
Sasa bibi, samani pia kukusimamisha baba.
Bila samahani.
Bibi, kuna taarifa zinasadika juu yako wewe.
Taarifa gani tena hizo?
Kuwa wewe eti unatembea na kijana Pepe huyu.
Mimi huyo?
Ndio.
Hivi unakichaa kweli wewe? Unavyoona mimi umri nitembea na Pepe? Taarifa ni za uongo, sio za ukweli bwana.
Sio kweli wapi bibi, mtaani kote sio unazungumzika wewe bibi.
Mimi siwezi nikatembea na Pepe, yule mtoto mdogo nitatembeaje naye mimi bwana? Mbona leo unanidhalilisha na wewe vile vile? Ina maana unadhamini hizo taarifa?
Mimi siwezi kuziamini kwa sababu ni mtu mzima.
Kwanza umesikia nani hizo habari?
Huko mtaani yeye ni kula anaongea juu yako wewe, mtaani kwa ninapopita basi anaongea juu yako wewe. Sasa mimi nifanyaje?
Nimekuelewa, lakini hizo taarifa ni za uongo, sio za ukweli kabisa.
Basi sawa. Chukua hela ya maji.
Haya.
Kwa hiyo kijana Pepe huko.
Nimemwacha nyumbani.
Basi sawa.
Haya.
Kwa hiyo bibi.
Haya bwana. Baby.
Ah.
Vipi?
Salama sijui.
Kumekucha tena asubuhi.
Anatembea na bibi, anatembea na kijana, wewe hayakuhusu. Umenisikia eh? Huo ni umbea.
Umebadilika sana, sio umekuwaje? Tumeenda kutia kofi.
Sasa hawa kuzingizia mimi mama yangu na mnyanyasa, huu ni uongo mjumbe.